Karibu kwenye channel yangu. Leo tutafanya vlog ambayo leo ni lini? Jumapili. Tarehe ngapi leo? 20. Leo Jumapili, so nitakuwa na mimi siku nzima. Niko kijijini Karagwe. Naona migomba, naona mahindi, nini mapapari na banda la mbuzi, japo mbuzi wamemchinja. Huyu hapo mbuzi amemchinja, unaonyesha. Wako anamchinja mbuzi ambaye anatia, anamkata kabisa. Maskini. Okay. Kwa hiyo sasa hivi naenda, ndo nimeamka, naenda kunywa chai, nikimaliza na fix uso vizuri. So hapo nini kitaendelea, tutaonana baadaye. So naona huku tupo sehemu fulani hivi ambayo kwa naishi zamani kabla sijatoka huku kule bondeni kule kwa chini, kuna mlima hivi kule kwa chini ndio tulikuwa tunatoa maji huko. Kuna mto, nitakuja kuwapelekeni nje muone huo mto. Unaona? Mimi napenda jinsi kulivyo. Yeah. Na kuna watu wengine wanaishi kule juu, na kuna ng'ombe kule, kuna watu, unaona tu nyumba kwa mbali. Nitakuja kuwapelekeni kwenye mto huko muone siku moja. Hapi mto wa maembe. Ndio tunaenda kule kijijini kuambia. Tuko njiani, unaona kuna vumbi njiani, unaona kuna upepo, miti, migomba nini. Naenda kufika nitawaonyesheni. Ni kwa baba mdogo wangu, baba mkubwa wangu. So unaona nyumba, unaona mazingira. Hii ndo Karagwe. Huku naitwa Rwabwere.
Anaitwa
Wote Rwabwere, Rwabwere wapi? Amtongole.
Wabwera Mtongole.
Huyu ni mama yangu. Sema mambo. Sema.
Yes.
Yes, ni yeye ndo mambo. Huyu ni kaka yangu na yeye. Mia. Tumeshafika sasa hivi, ni kama tunaenda hapa ndo tumefika. Unaona kwa kijani pazuri. Kukaa kijijini vizuri saa nyingine. Hapa tumefika. Unaona nyumba, mazingira, migomba nini. Ni ndizi zilizosongwa, na samaki. Mimi sili nyama, nakula samaki. Mimi nakula nyama. Ndizi zilizosongwa. Nimesema napenda ndizi. Sasa hivi imeshafika usiku, bado tuko tunakaribia kuondoka, lakini kuna watu wanacheza ngoma nitaonyesha. Unaona ni usiku. Abandi mwajoyire rena yeye ndijo mwe ndijo mwajoyire rena mjoya muno.
Kilima bwadi mukilima.
Hata kwa mrero
Ikairiza.
Nafingwa he.
Aigendide mtani.
Mubana bana.